Tumesoma mistari. Hekima ambayo tunatakiwa kuifuata sasa ni pale kwanza tunabidi tuangalie moyo wetu tumejaza nini, kwa sababu kile ambacho umekijaza moyoni ndio hiyo hekima itatumika.
Naam.
Kama umejaza kugombana naye, hekima kugombana ndo utaona hekima kwa wakati huo. Yaani tumesema ni hekima ipi itumike. Sasa mimi moyo wangu nimeshaweka kwamba nagombana. Kwa hiyo hekima kwangu mimi itakuwa ni kugombana. Lakini kama nimelijaza neno la Mungu, nimejua mwenzi wangu amefanya 1 2 3. Neno la Mungu, Roho Mtakatifu atanipa hekima ambayo ni sahihi ya kumwambia nifanye moja, tufanye 2 3.
Nature ya mke ama mume inaweza kuwa pia sababu ya mmoja kuamua kuwa mwigizaji. Kwa mfano, mke ama mume anafanya mambo yasiyompendeza mwenzake, halafu labda amesema kwa muda fulani mwenzake haonyeshi mabadiliko yoyote. Mmoja anaweza kuamua tu kubadilika, I mean, anaweza kuigiza kwamba yuko sawa lakini mambo hayako sawa.
Mama aliongea hiyo point. Ndio, anaweza akafanya hivyo. Ili tunasema Kiswahili kule mtaani bora aliende. Kwa hiyo nitaigiza ili kule nje wakituona wataona Mr and Mrs. Tulikuwa tunaongea hapa tu, yani ndani kule moto umewaka. Lakini tukitoka nje tunakumbatiana, tunaigiza vizuri, tunaweza tukatoka hata tukaenda dinner, lunch, lakini tukirudi nyumbani sasa moto umewaka. Ili kuficha au kuendelea kuishi na mwenzi, inabidi nikitoka nje kule niigize. Mimi niko vizuri. Hata kuongea nabadilisha hata staili ya kuongea. Pole. Samahani.
Anaonekana unajali sana.
Ila tukikaa wenyewe sasa hivi tumekaa ndani mpaka sasa chakula hamna, nakuaje? Kwani ulikuwa wapi? Kwa hiyo hata ile tone inabadilika. Sasa naigiza ili tuonekane ndoa yetu iko vizuri. Na ili ndoa yetu ionekane vizuri, mmoja hawezi kuigiza. Mmoja akiigiza, mmoja akiwa real, tayari tutajua kuna tatizo. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja. Tukitoka nje lazima tuwe pamoja.
Tuungane.
Tuungane.
Ili filamu idoge vizuri.